Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, takulu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qultu linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, nilisema kumwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha, imekutosha Mtume kutokamana na matatizo ya Safia, jambo fulani na jambo fulani ambalo analolifanya Safia. Wa asharat yani qasiratan, mama Aisha akatoa ishara kwenye mazungumzo yake, anayazungumzia mapungufu na aibu za mke mwenzake. Huyo ni mama Aisha radhiallahu anha, amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa anamzungumzia mke mwenzake ambaye ni Safia, ya kwamba imekutosha kutokamana na aibu aliyokuwa nayo Safia, aibu fulani na aibu fulani na aibu fulani. Yani kama mfano wewe umekaa na mke wako mdogo, alafu mke wako mdogo anatoa aibu ya mke wako mkubwa ambaye ni mke mwenzake. Fasma madha qala an hadhihi alishara, hebu sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini kutokamana na ishara aloitoa Aisha radhiyallahu anha, allati qalataha bisababi alghairati baina ad-darair, sababu ambayo iliyompelekea mpaka kusema ni wivu aliokuwa nao kwa mke mwenzake. Sasa yaangalie madhara ya kuyasema maneno yale. Faqala, Mtume akasema, lakad kulti kalimatan, hakika mke wangu Aisha umesema neno, lau muzijat bimai lbahri, lau neno hilo litakwenda kuchanganywa na maji ya bahari, lamazajatuhu, basi lile neno lingechanganyika na kuzidi kwenye bahari, kuondoa harufu ya bahari na kuondoa chumvi ya bahari. Lakini leo hatuoni uzito kuzungumzia aibu za wake zetu, hatuoni uzito kuzungumzia aibu za marafiki zetu, hatuoni uzito kuzungumzia kasoro na matatizo ya jamaa zetu. Mtu anakaa kwenye kikao anamsema ndugu yake, mtu anakaa kwenye kikao anatoa aibu ya mke wake, haoni uzito juu ya jambo kama hilo. Na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maneno makali, lau maneno uloyasema Aisha yatachanganywa na maji ya bahari, basi maji ya bahari harufu yake ingepotea, chumvi yake ingepotea, kutokamana na uzito wa neno ambalo ulilolisema. Hadithi ni sahihi, la ghubara fihi, haina vumbi. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2502. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5140.